Jamaa aliyefungwa miaka 2 gerezani kwa kushindwa kulipa faini ya shilingi milioni 1.
Karissa Iha, mkazi wa Mtwapa, kaunti ya Kilifi, alikamatwa kivukoni feri akiwa na chatu mwenye uzani wa kilo 10 na siku chache baadaye alihukumiwa kifungo hicho.
Mwanahabari wetu kutoka kanda ya Pwani, Kevin Mutai, amekutana na aliyekuwa gerezani kwa siku 6 kabla ya kuachiliwa, na hii hapa taarifa yake.
Mtaani Mtomondoni, eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, tulikutana na Karissa Iha. Alikuwa na jamaa na marafiki, baadhi yao walikuwa hapa kumpa moyo. Karissa mwenye umri wa miaka 33 alitoka gerezani Shimo la Tewa siku ya Jumatano wiki hii. Alikuwa ameanza kutumikia kifungo cha miaka 2 kwa kukosa shilingi milioni 1 za faini.
Rais wetu Uhuru Kenyatta wa Jamhuri ya Kenya akanambia hapo basi ya kwamba yeye ndiye amemtuma kwamba amelipa ile fine ya milioni 1 ili mimi niweze kuwa free.
Alikamatwa tarehe 11 mwezi huu katika kivuko cha Likoni akiwa na nyoka huyu mwenye urefu wa futi 10 na uzani wa kilo 10. Babake Iha wa kufikia, Abubakar Iha, anasema alimpata chatu huyo katika kijiji cha Nguruweni alipokuwa akitaka kumla kuku.
Nilipigiwa simu kitu kama saa 5 za usiku, na nilipokwenda baada ya kupigiwa simu nikakuta huyo mnyama alikuwa yuko kando kando ya boma ambalo huwa kunafugwa kuku.
Iha amekuwa gerezani kwa siku 6 na anasema alimpata dereva wa tuktuk aliyefungwa baada ya kupatikana na taa moja iliyovunjika na sasa anatumikia kifungo baada ya kushindwa kulipa faini ya shilingi 10,000.
Nakupa moyo, wanasema kwamba mimi nimefungwa miaka 25 na sasa bado 4 nimalize. Kwa hivyo pia wewe kuwa na ile imani ya kwamba utatoka siku moja.
Mbali na kuokoa nyoka, Karissa na babake wanasema wamekuwa wakifanya maonyesho katika shule na hata mahoteli ili kujipatia mapato. Hapa wamewahi kuwa na hifadhi ya nyoka na mamba na walisitisha shughuli hiyo kwa kukosa vifaa vya kuwahifadhi wanyama hao.
Hii kazi ya rescue ya wanyama tumeifanya pia kusaidia na KWS.
Nimehukumiwa kwa miaka 2 na faini ya milioni 1 ili kuna watu ambao wanaiba ma billions of money na wanakimbia na hawafungwi. Naona nilisikia tu vibaya kwa sababu ile ndio huwa napata ile daily bread yangu, nalea familia.
Anasema anaheshimu uamuzi wa mahakama na sasa atafuata agizo la Rais Kenyatta la kumtaka aache kazi hiyo ya kuhifadhi nyoka. Baada ya kuachiliwa alipewa shilingi 8,340 na mshirikishi wa Pwani John Elungata, na alitumia pesa hizo kununua simu. Kevin Mutai, NTV,